Haya, Saku oye! Hapana, sijasikia Saku oye! Hebu tuonyesheni salamu ya William Ruto. Leo nina furaha sana kufika hapa Saku, na nina furaha zaidi kuona mama zangu ambao tunawachangia. Na nimesikia kitu kimoja nikafurahi sana na huyu Tari. Nimesikia kwamba mlipoteza mifugo yenyu na leo tumekuja kusimama na nyinyi ili muweze kupata mifugo mingine muendeleze mambo yenyu. Haki ya Mungu, huyu Tari ni fire na mimi namtolea kofia kabisa. Wewe Tari, Mungu atakubariki sana. Sisi kule kwetu pwani husema ukisimama na mtu wa chini, usimame na maskini, usimame na mama mjane, umemkopesha Mwenyezi Mungu na Mungu atakubariki. Na leo nataka niambie viongozi wote ambao wako hapa, rafiki yangu Kimani Ichung'wah, kwa kusimama na wamama wa Saku umemkopesha Mwenyezi Mungu 2027, pia wewe Mungu atakukumbuka. Rafiki yetu Farouk Kibet, rafiki yetu Aaron Cheruiyot na ndugu yetu William Samoei Ruto, kwa kusimama na wamama wa Saku umemkopesha Mwenyezi Mungu na Mungu atatukumbuka 2027. Mimi nimekuja hapa pia kusimama na nyinyi. Vile mmeelezewa, mimi naitwa Mheshimiwa Bwire, ni mbunge wa eneo bunge la Taveta. Na kule Taveta tuko na watu wa jamii hii Marsabit wengi sana wanachunga ngamia na ng'ombe kule, na nimewaletea salamu zao, mmepokea? Mmepokea? Kwa hivyo mimi langu la pili, unajua tukija hapa na vile tumeamrishwa na William Ruto, William Ruto ndio rais wa kwanza toka Kenya imepata uhuru kuhakikisha jamii za wachache, jamii za wafugaji zinaishi sawa na jamii zile ziko Nairobi na sehemu zingine. Huyu William Ruto habagui. Huyu William Ruto anashikilia kila mmoja, na ndiyo maana wengine wanakasirika kwa sababu hawataki wamama wa Marsabit wasaidike. Wao wamezoea ni wao peke yake wanafaa kusaidika. Mimi nataka kumwambia yule mkabila, unajua ana tabia moja, ana tabia kama kuku. Kuku ndiyo inasahau peke yake. Mimi nimemwona juzi akilaumu wa viongozi wa Northeastern eti ndio wamesababisha umaskini. Lakini mimi nataka kumwambia yule mkabila, niseme nsiseme? Niseme nsiseme? Nataka nimwambie mkabila asome historia ya Kenya. Hii mambo ya marginalization ya Northeastern ilianzishwa na Sessional Paper number 10 of 1965. Hiyo sessional paper ndio ilisema maendeleo yaende kule kwingine, watu wa Northeastern wasipate kazi. Na ndio maana tumesema rais ambaye amekuja kutoa marginalization ni William Samoei Ruto. Na uhuru wa kwanza, nataka mnisikize watu wa Marsabit, uhuru wa kwanza wa jamii za wafugaji zimekuja na William Ruto kwa kuhakikisha anatoa vetting kwa kupata kitambulisho kwenyu. Na mimi nataka niwaambie ndugu yangu Aaron Cheruiyot na ndugu yangu Kimani Ichung'wah, kwa sababu tumetoa vetting, kuna wazee wamefikisha miaka 60 hawana vitambulisho, wote wapatiwe vitambulisho, tukae kama viongozi watu wengine. Niseme nsiseme? Marsabit niseme nsiseme? So mimi namwambia yule mkabila, wakati ulikuwa wewe ndio advisor wa Uhuru Kenyatta, hukukumbuka watu wa Marsabit. Wakati alikuwa naibu wa rais miaka 2 hakukumbuka watu wa Marsabit. Aachane na William Ruto, ahakikishe ameleta usawa hapa Marsabit. Nyinyi watu wa Marsabit mnasema mkabila ashindwe.
Hapana, nyinyi ni kama mnamuogopa, amtoi vizuri. Ashindwe asishindwe? Yule mkabila ashindwe. Yule mkabila ambaye anasema eti mtoto wa Marsabit hafai kusoma Mangu, hafai kusoma Alliance, hafai kwenda Starehe, ashindwe asishindwe? Aende asiende? Langu la mwisho, mimi nimekuja hapa kuwaambia, na mimi mtakumbuka hii sauti siku moja. And I want to tell you without even blinking my eye kwamba historia itatuhukumu siku moja kwamba William Ruto is the best president Kenya has ever had. Na mimi nataka muende muangalie, hakuna rais ametengeneza masoko kushinda William Ruto. Hakuna rais anajenga manyumba kushinda William Ruto. Hakuna rais ameshawahi teremsha bambei ya mbolea kama William Ruto. Hakuna rais anajenga mabarabara kila mahali mpaka hapa Saku kama William Ruto. Hakuna rais anajenga uwanja kama William Ruto. Jamani, mgala muue, lakini haki yake mpatie, si ndio? Apewe haki yake huyu William Ruto. Na haki ya William Ruto ni two term. Hebu nione two term ya William Ruto. Harambee! Harambee! William Ruto! Kindiki! Asanteni sana, na mimi niko na mchango wangu wa kina mama. Lakini kabla nitoe mchango wangu, leo asubuhi niliongea na PS Kello Harsama, akasema pia ni mmoja wenyu na amenipatia mchango wake wa shilingi 100,000 niwaletee. Mmepokea salamu ya Kello Harsama? Ni mtoto wenyu, ni mtoto wenyu kabisa. Amesema mkikumbuka wengine pia yeye mkumbuke. Na mimi
Music wewe. Weka ya Kiborana hapa. Hapana, leta music. Iko music ya Kiborana? Eh? Wamama hoye. Tuendelee ama tusiendelee? Huyu kijana anatosha atoshi? Wapi vikelekele ya kutoka kule Taveta? Wacha niwaitie kijana mwingine ambaye aliua ukabila. Anaitwa Mutuse. Hebu sema Mutuse. Wapi kelele ya Mutuse? Niangalie hapa nduru ya Mutuse. Mutuse aongee ama asiongee? Alisafirisha yule mtu mmoja aende nyumbani once and for all. Once and yule mkabila siku hizi anaendanga kwa vitina ya redio, ambia ashindwe yeye. Ashindwe ama asishinde? Anatuambia story ya Northern Kenya na hata hakukuja Northern Kenya akiwa naibu wa rais. Aende ama asiende? Yeye ndiye alipinga hii stadium. Mnajua hivyo? Ati kila kitu sijui iende wapi. Tuambie yeye ashindwe ama asishindwe? Ai, mabango tuweke chini, tumeona kidogo kwanza viongozi waongee. Leo harambee ni ya kina mama, sivyo? Wamama hoye! Huyu muungwana aongee. Hebu sema Mutuse. Mkiangalia huyu na Kalonzo, nani yako handsome? Si huyu Mutuse? Huyu anaweza kuwa kitu baadaye. Ongea na watu yako.
Haya, Marsabit oye! Saku oye! Woya! Amale woya! Amale woya! Kwanza nataka niwaletee salamu za watu wa Kibwezi. Nimekuwa huko jana nikawaambia nakuja hapa Saku, wakaniambia nikifika Saku nisalimie kina mama wa Saku. Mmepokea salamu za watu wa Kibwezi? Pili, kama vile mmeelezwa, mimi naitwa Mwengi Mutuse. Mwengi Mutuse ni mbunge wa Kibwezi West. Na kama vile Faruku amesema, niseme nisiseme, huko mbeleni mnajua Rais William Ruto alikuwa na naibu ambaye alikuwa ni mkabila. Alikuwa na naibu ambaye alikuwa kazi yake ni kupanda chuki. Alikuwa na naibu ambaye alikuwa anasema vijana na kina mama wa Marsabit hawafai kupewa kazi katika serikali. Alikuwa na naibu wa rais ambaye alikuwa ni mbaguzi. Akiona Mgabra, akiona Msomali, akiona Mborana, Akiona jamii za hapa Marsabit anasema ati nyinyi hamna haki, hamfai kupata maendeleo. Ndio sisi tukiongozwa na huyu Kimani Ichung'wah, niseme nisiseme, tukasema kwamba Kenya ni moja, makabila yote yakuwe makubwa yakuwe madogo, hatukutuma kwa Mungu tukasema tuzaliwe tukiwa kabila fulani ama kabila fulani. Tukasema kwamba hatuwezi kukubali kiongozi naibu wa rais katika jamii ya Jamhuri ya Kenya ambaye anabagua jamii ambazo ni jamii ndogo ndogo. Ndio tukaweka mswada katika bunge. Yule jamaa ambaye alikuwa ni wa ukabila, yule alikuwa anasema watu wa Marsabit hawafai kupata maendeleo, tukamuondoa. Sasa niko nyumbani, tuko na naibu wa rais mpya ambaye anajali sehemu zote za Jamhuri ya Kenya. Huyo mumesikia ile vita ambayo William Ruto rais wa Kenya anapigwa, si umeisikia? Ile vita William Ruto anapigwa, anapigwa kwa sababu yenu, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba watu wa Marsabit, watu wa Isiolo, watu wa Mandera, watu ya Garissa hawafai kupata haki katika nchi ya Kenya. Na Rais William Ruto naye akaamua kwamba watu wa sehemu zote za Kenya ni lazima kila mtu apate haki yake. Na kwanza sehemu kama za Marsabit na North Eastern, nyinyi mnajua na kila Mkenya anajua kwamba mumechelewa sana katika maendeleo. Sehemu nyingi za Kenya zina mabarabara mengi ya lami, nyinyi hamjakuwa na barabara za lami, kweli si kweli? Nyinyi ni wafugaji, wakati kukikuja kwa kiangazi, ng'ombe yenu, mbuzi yenu inakufa bila serikali kuwajali, kweli si kweli? Sehemu nyingi za Kenya waliweka stima kama miaka 20 imepita. Hapa Marsabit ni serikali ya William Ruto ndio imeanza kuweka stima, kweli si kweli? Kwa sababu ni lazima tusawasishe sisi wote mbele ya Mwenyezi Mungu ni binadamu na sisi wote tuko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo nataka niwaeleze watu wa Marsabit, mko na sababu kubwa ya kusimama na William Ruto, kwa sababu wale wengine wanampiga vita kwa sababu anawaletea nyinyi maendeleo na hawataki nyinyi mletewe maendeleo. Je, Waswahili si walisema akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki? Wanasema msijengewe stadium, wanasema msiekewe lami, wanasema msiandikiwe vijana wenu kama ma PS, kama mawaziri, kama ma CEO katika serikali. Wanasema msiekewe stima. Nyinyi mtaenda na yule wanawafanyia maendeleo ama mnaenda na wale wanasema msifanyiwe? Nataka niwaulize watu wa hapa Saku, nyinyi
Harambee! Mwisho nikimalizia, jana sijui juzi, ninamsikia kiongozi mwingine kutoka huko kwetu, ati na yeye anasema kwamba Viongozi wa North Eastern North Eastern iache nyuma.
Kata tu juu unaona nini? Hii nini inasumbua hata unaona sasa sauti imepotea.
Anasahau kwamba yeye amekuwa waziri, yeye amekuwa spika, yeye amekuwa naibu wa rais, na barabara ya kwenda kwake ni vumbi.
Sijui shida ni nini na hizo Sasa
Pale kwake nyumbani hakuna stima.
hakuna
Nataka nimuulize Mheshimiwa before you blame the people of North Eastern, before you blame the people of North Eastern, kabla uongee maneno ya watu wa North Eastern, wewe mwenyewe useme kwamba miaka 40 ambayo umekuwa kiongozi katika Jamhuri ya Kenya, ni nini?
kwanza hana hata cable, hana anything. Kata tu kuna hiyo ya mpango, kuna yenye nimecapture kwa hii kadi, utakuja uangalie iko aje. Utakuja uchukue kwa hii uone venye inakaa.
Ama asishindwe, aende ama asiende. Wewe unaweza kuwa vice president na ujenge hata toilet katika barabarani. Hiyo mtu ni bure kabisa, ni bure, si bure? Wewe kijana, aendelee ama asiendelee? Aendelee kutembea Kenya. Huyu anajua kuunganisha ama hajui?
Huyu mzee huyu
Huyu ako na plan ama hana?
huyu ameinua juu.
Ukiona huyu na kabisa, nani ako na plan? Huyu Mutuse, kwa sababu akaenda kabisa. Asante sana. Wacha niite kijana kutoka kule Mandera, anaita Moha. Hebu sema Moha. Wapi makofi ya Moha? Naangalia kwa.